Media. Wow.
Manchester United iko tayari kutoa euro milioni 4 kumchukua mshambuliaji wa Atletico Madrid Joao Felix kwa mkopo wa msimu uliosalia, lakini klabu hiyo ya Uhispania inataka euro milioni 12 mpaka 13 kwa mchezaji wa kimataifa wa Ureno mwenye umri wa miaka 23. Benfica wamekataa ofa ya kwanza ya Chelsea kwa kiungo wa Argentina Enzo Fernandez. The Blues wanataka kulipa pauni milioni 112 katika kipindi cha miaka mitatu, lakini klabu hiyo ya Ureno inataka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 pauni milioni 106 kulipwa kikamilifu. Real Madrid wanaamini watashinda mbio za kumsaka kiungo wa kati wa Borussia Dortmund na Uingereza Jude Bellingham, huku uwanja wao wa kinda huyo miaka 19 ukiwa ni mahali pazuri zaidi kwa vijana wenye vipaji barani Ulaya. Meneja wa Everton Frank Lampard atasimamia mechi ya raundi ya tatu ya kombe la FA dhidi ya Manchester United siku ya Ijumaa, huku kukiwa na mashaka makubwa kuhusu mustakabali wake wa muda mrefu huko Goodison Park. Aston Villa wamekataa ombi la Everton kutaka kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Danny Ings kwa mkopo. Klabu hiyo ya Midlands itamkubali mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 pekee, ambayo pia inavutia Bournemouth, Southampton na West Ham wakiondoka kwa mkataba wa kudumu. Everton wako tayari kumruhusu kiungo wa Mali Abdoulaye Doucoure mwenye umri wa miaka 30 kuondoka klabu hiyo kwa mkataba wa kudumu mwezi Januari, na mazungumzo yamefanyika na Fulham. Shakhtar Donetsk wanajiandaa kukataa ofa iliyoboreshwa ya Arsenal ya pauni milioni 62 kwa winga wa Ukraine Mykhailo Mudryk mwenye umri wa miaka 22 siku ya Alhamis, huku mazungumzo pia yakifanyika na Chelsea. Chelsea hao hao wako tayari kushinda ofa yoyote ambayo Arsenal itampa Mudryk ili kuwashinda the Gunners kwenye usajili wake. Mshambuliaji wa Brazil Roberto Firmino anavutia vilabu vya Saudi Arabia, lakini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 anaegemea kuongeza mkataba wake na Liverpool, huku mazungumzo na klabu hiyo yakiendelea. Barcelona wanatarajiwa kumsajili beki wa Uhispania Inigo Martinez mwenye umri wa miaka 31 msimu wa joto, wakati mkataba wake na Athletic Bilbao utakapokamilika. Na tetesi ya mwisho katika usajili wa Ulaya hivi leo, Southampton wako kwenye mazungumzo na kambi ya kiungo wa Villarreal Nicolas Jackson kuhusu usajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Senegal mwenye umri wa miaka 21 kwa mkopo na chaguo la kumnunua msimu wa joto.